Kitabu cha Luka Mtakatifu nitakuwa nikihubiri kwa habari ya nyakati za mwisho ndani ya dakika 25. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 hadi 44. Neno la Mungu linasema hivi: alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Leo ni siku njema na Mungu wetu ni mwema. Ujumbe unahusiana na nyakati za mwisho. Hizi ni habari ambazo Yesu alizinena. Biblia inasema alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe siku hii ya leo mambo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji, maana yake aliwaona watu. Alipowaona watu, neno la Mungu linasema akaulilia ule mji, maana yake akawalilia watu walioishi katika ule mji, akasema, laiti ungelijua, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Haleluya, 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 haleluya. Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungelijua, wakati watu wanakula wanafurahi katika taifa la Israeli, Mwokozi alivyowaona, neno la Mungu linasema aliposimama juu, maana yake juu ya mlima, wakati wanaona wanafurahia, yeye alichokiona ni kilio ndani yake, kwamba hawa watu hawajajua wanaelekea wapi baada ya maisha haya. Na ndio maana mwanadamu akikata roho, kila mmoja anachojua, anajua watu wanakwenda kupumzika, ila ni fumbo, yamefichwa machoni pa watu. Laiti ungelijua watu wanapokufa hawarudi tena, na ukijua hakuna kurudi, utajua pia hata maisha ya kuyaishi. Na kueleza hukumu ya Mungu haina huruma. Watu wamebeba sura moja ya Mungu, hawajabeba sura ya pili ya Mungu. Ana huruma kwa mwenye dhambi anapookoka, lakini hana huruma kwa mwenye haki anaposhindwa. Na ndio maana lazima ujitunze. Mungu analituma neno ili kuponya mioyo. Neno linaponya vitu vya ndani. Miujiza inaponya maisha ya mwilini, lakini neno ni zaidi. Alipofika karibu, akauona mji akaulilia. Maana yake akawalilia wa kike kwa wa kiume. Maana watu walikuwa wakila, wakinywa na kufanya uovu. Walikuwa wakila, wakinywa na kutenda dhambi. Yesu alichokiona akasema, yamefichwa machoni pako. Laiti ungelijua baada ya maisha haya unaelekea wapi, utakutana na nani, na nini kitakacho kukuta baada ya maisha haya, usingeishi maisha hayo. Kubali maisha yako yamwishie Yesu wa Nazareti. Ni nyakati za mwisho, ni kipindi.
Ya mwisho. Yoyote anayekufa leo ni siku yake ya mwisho. Yoyote anayekufa kesho ni siku yake ya mwisho. Usisubiri siku ya mwisho ile. Ponya nafsi yako ili upate kupona kwenye dunia tunayoishi. Tembea na mkaguzi wa ndani, usitembee na mtu anayeona nje. Mwogope anayechunguza ndani. Tunakokwenda hakuna huruma, tunakokwenda hakuna kujitetea. Ndio maana watu wengi sana wanasema ukifa utasema nini mbele za Mungu? Hakuna mazungumzo wala hata Mungu hautamuona. Ukikata roho ni uzimani, aidha ni hukumuni. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuishi maisha ya kumhofu Yesu wa Nazareti. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Unapofanya inaonekana ni jambo jema machoni pako, hujajua yamefichwa machoni pako, ni fumbo. Wakati watu wanakula, wanazini, wanalewa, inaonekana kumekucha, lakini kumbe ndo giza limeingia. Maisha yako yako hatarini. Kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tembea na Yesu kwenye nyakati za mwisho. Ni kipindi kibaya hiki. Mwenye kujitunza jitunze, mwenye kutembea kwa uaminifu tembea kwa uaminifu. Ponya nafsi yako. Ni kipindi cha maasi, ni kipindi cha mabaya. Watu hawataki kuambilika, watu hawataki kuonyeka, lakini yamefichwa machoni pako. Ungejua mwisho wa maisha yako, ungejua hata watu wanavyomtumikia Mungu basi.
Naam.
Lakini mbingu sivyo ilivyo. Anasema hakuna kinyonge kitakachoingia kwenye jiji la Yerusalemu. Hawezi kukuandalia mji mzuri alafu kaishi maisha machafu ukategemea ukaingia kule. Jitunzeni, jitunzeni. Hakuna atakayeitetea nafsi yako usipoitetea mwenyewe. Hakuna atakayeililia nafsi yako usipoililia mwenyewe. Tunakokwenda, kama watu wamechanganyikiwa saizi, tunakokwenda hali ni mbaya, tunakokwenda hali ni mbaya, tunakokwenda hali ni mbaya. Na watu wanavyoishi utafikiri kama wamepona vile. Hukumu ya Yesu haina huruma, hukumu ya Yesu haina huruma. Ndio maana wamama kwenye ndoa zenu jitunzeni, mabinti jitunzeni kama hujaolewa, jitunzeni mupate kupona. Hukumu ya Mungu haina huruma, ni injili ya habari njema. Okoa nafsi yako. Hata ukiachwa na mume wako, jitunze, usiolewe tena, jitunze. Hata ukiachwa na mke wako, Yesu hayo mahesabu amefunga. Anasema kila mwachaye mkewe akaoa mwingine hazini, haihitaji sababu. Anasema na kila aliyeachwa na mumewe akaolewa anazini, haihitaji kwamba nilikuwa napigwa au nilikuwa nanyimwa bajeti. Hayo maelezo hayako. Unajua ni mchezo wa kanisa la leo. Ndio maana mtu anaachika huku anaenda kuolewa huku, anaachika huku anaenda kuolewa huku, mwanaume anaacha huyu anaenda kuoa huyu. Na kueleza hivi, mwanangu, hujapona, hujapona, hujapona. Naelewa tunakokwenda, chekecheo inayochuja hata maji hayapiti. Ndio maana akasema jitahidi kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, jitahidi, jitahidi ukaingie. Wengi watataka wasiweze. Usiangalia wanavyoharibika, angalia unavyoweza kutembea na Yesu. Tunakokwenda na bado, msiseme ndoa saizi zinasumbua. Huu ni utangulizi tunakokwenda. Kama Yesu arudi leo wala kesho, watu watatembea njiani, machozi yanatoka, wakati hali inanuka.
Kuonya. Laiti ungelijua, laiti ungelijua, hukuwa mtu wa kufanya umaraya kwa kipindi hiki. Hukuwa mtu wa kufanya umaraya kwa kipindi hiki. Wanaomjua Mungu wenzio wanajitunza, hakuna asiyejaribiwa. Watu wanajitunza kwa sababu ya kutamani ule mji, maana wanajua mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano, hakuna asiyepitia magumu. Wote unaowaona wameshinda wametangulia kujaribiwa. Hakuna mtihani utakaofaulu bila kuingia kufanya huo mtihani. Lazima uelewe hiyo. Na ndio maana anasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Kinyonge ni nje ya mtenda dhambi. Kinyonge ni mtu aliyeokoka lakini hana nguvu. Yesu anasema kinyonge hakitaingia. Sasa unakamatwa na kidhibiti cha dhambi, utapita njia gani? Ndio maana Biblia inasema alipouona mji akaulilia, maana yake aliwalilia watu. Watu hawajui kwamba akifa anaenda wapi. Ndio maana watu wengi sana wanafikiri mtu akifa ameenda kupumzika. Hakuna mapumziko, safari inaendelea. Ukifa kwenye dhambi, safari inaendelea. Ukifa kwenye haki, safari inaendelea. Ndio pale Yesu anasema jehanamu ya milele, maana yake safari inaendelea. Anasema uzima wa milele, maana yake safari inaendelea. Hakuna mapumziko. Hii safari haina kituo. Ukiingia kwenye mateso umeingia. Na ndio maana lazima ujihurumie. Lazima ujihurumie. Jihurumie nafsi yako. Jihurumie. Na ndio maana saizi watu wamerahisisha tu. Kibindi kikivutwa leo, kesho kutwa kiko tena kanisani, na mshukuru Mungu naendelea vizuri. Hakuna kuendelea vizuri. Mkielezwa ukweli, Yesu anasema na hiyo kweli itawaweka huru. Hakuna uongo ambao unawaweka huru watu. Ndio maana hata kama mtu anasema amerudi tena, kaangalia original na ile fake. Tofauti. Jihurumie nafsi yako mama. Jihurumie, Mwokozi anarudi kulichukua kanisa. Jihurumie, jihurumie. Jihurumie, tunakokwenda hakuna huruma. Jihurumie. Ponya nafsi yako. Ponya roho yako. Ponya nafsi yako, jihurumie. Aliyejua atakusaidia. Kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kanisa likiondoka hapana mawasiliano tena. Kanisa likiondoka hapana kuzungumza tena. Watu wanafanya uzinzi kwa sababu ya kanisa lipo. Subiri kanisa liondoke, hakutakuwa na ladha ya pombe wala ya bangi wala ya zinaa. Wakati mateso yamefika, kanisa lipo, subiri liondoke. Atafunguliwa milango ya mashetani ianze kufanya kazi kwa ajili ya maisha ya watu. Ndio maana Yesu anasema yamefichwa machoni pako, ni fumbo. Mpokee Yesu leo. Hakuna bingwa asiyeingia kwenye hukumu ya siku ya mwisho. Kubali kuokoka. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yamefichwa machoni pako. Unaiona kama zinaa ni tamu kwa sababu yamefichwa. Yesu anachokichungulia anasema mwisho wa majibu ya mwanadamu huyu anakokwenda, laiti angelijua asingefanya mambo mabaya kama haya. Mtumikieni Yesu kwenye nyakati za mwisho. Mtumikieni Yesu kwenye nyakati za mwisho. Pungueni makanisani, nendeni mkafanye kazi ya Mungu. Hautaingia mbinguni kwa mahudhurio ya kanisani, mimi nakueleza. Kubali kutembea na Yesu. Yamefichwa machoni pako. Na ndio maana unaweza ukalichukia neno, usichukie dhambi unayoifanya. Maana hiyo dhambi linaonekana ni jambo jema machoni pako. Unalichukia neno linalokuponya nafsi yako. Ndio Yesu anasema, laiti ungelijua, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Ni fumbo. Ni fumbo. Ungejua mtu aliyekufa anaenda wapi. Ni fumbo. Wanaweza wakafa walokole 10,000. Mwenye kutoboa kuingia mji ule utashangaa wawili pengine hakuna.
Ila walikuwa na jina la urokole, ila kuingia mbinguni sio jina, tabia. Ni rahisi kuzificha hela, ni rahisi kutunza pesa, lakini sio rahisi kutunza tabia. Na ndio maana watu kutunza tabia wanachoka, ila kutunza fedha hawawezi kuchoka. Na hakuna mtu atakaye kutunzia tabia, yamefichwa machoni pako. Wamama mtumikieni Yesu, mabinti mtumikieni Yesu, vijana punguza kasi ya kutafuta pesa, mtafuteni aliye juu ili mupate kupona. Hali inayoendelea ni mbaya. Kwa taarifa yako, kanisa liko mahututi. Hiyo ndio ukubali. Hata mkijifariji kwenye midomo, ila moyo unasema. Hujatenda dhambi, lakini moyo unazungumza kwamba kwa hali hii ukiingia kwenye ule mji, basi wa kuingia watakuwa wengi. Hakuna anayekueleza, ila moyo wako unasema, na unaposema huwezi kuchukua hatua, yamefichwa machoni pako. Unafanya umalaya kwa sababu machoni pako yamefichwa. Unahangaika na wanaume kwa sababu yamefichwa. Ungejua ukija kufa unaenda wapi. Kanisa, Mungu hana huruma. Mimi ndo nawaeleza kitu ambacho ni cha halali kabisa. Mungu hana huruma kama vile watu wanavyozungumza. Ndio maana mtu utashangaa ameanguka, wanasema Mungu amekusamehe. Nataka nikueleze, Mungu hana huruma. Kama mwanaume tu umeoa mwanamke, kama amewahi kutoka nje ya ndoa, huwezi kumwamini. Akienda kununua kiberiti, unaangalia muda. Ameenda msibani, unasema nadhani ameenda kuonana naye. Ameenda kwenye soko, unasema nadhani watamalizana huko huko na yule mwanaume. Simu inatumika, unasema nadhani yuko kuongea naye. Ameenda beo, unasema nadhani ndio ameenda kukutana. Kama kidonda cha kwenye ndoa hakiwezi kupona, je, aliyelinunua kanisa kwa damu yake? Wewe. Kuna vitu mumwage mnaambiwa tu. Yesu alivyoonya alijua. Alijua. Ndio maana akasema usizini, namba 1. Usiue, usiibe. Alizungumza dhambi za makusudi wazitendazo wanadamu ambazo zitawaangamiza hata kukosa ule mji. Wewe angalia leo watu ambao wamejirahisisha. Hadi mtu anakuwa na watoto watano, huko amezaa wawili yuko kwenye kanisa la Kipentekosti, huko amezaa mmoja yuko kwenye kanisa la Kipentekosti, huko ameongeza mwingine. Umezaa na wanaume wanne, watoto wako watano. Hiyo tunaita ni vurugu. Alafu nasema nikifika mbinguni utapita njia gani mama? Utapita wapi? Nani akupokee? Umekamatwa na kidhibiti. Usifanye mchezo tunakokwenda. Unajua mchezo wa kanisa la leo kama mnavyoelewa. Huyu akianguka na mwanamke huku anahamia kule, akianguka kule yule anahamia kule. Hutapona. Hutapona. Anayekagua kule ni Yesu wa Nazareti. Yule ndo mfungo mahesabu ya maisha ya watu. Jitunzeni. Jitunzeni. Mkisha jitunza, chukua hatua ya kutumika. Yamefichwa machoni pako. Yamefichwa. Nitoe ushuhuda mmoja tu, dakika 2. Kuna mama mmoja yuko kule kwetu. Yule mwanamke kumbe anazunguka sehemu zote. Anasema, mtumishi, unajua mimi niliingia kwenye ndoa hii hapa, nilipoingia lakini niliingia kabla sijaokoka. Lakini sasa hivi nimeokoka. Kwa hiyo watumishi wengi wamenieleza kwamba niendelee tu hivyo hivyo. Nikasema usubiri kwanza, kaa hapa. Hapo ameniletea 300,000, ameleta junia la mahindi, ameleta kidumu cha mafuta, ameleta debe la mchele. Nikasema mama, unavyowamalizia watumishi ni hivi. Ndio maana hawezi kukueleza ukweli. Nikasema kaa hapa. Na mke wangu alikuwepo. Nikasema kwanza, kwa kufupisha maongezi mengi, nikasema utulie. Nikasema ile nyumba mliojenga na yule mwanaume unatakiwa ukamkabidhi yule mwanamke wa kwanza, kwa sababu umejeruhi moyo wake.
Huo ndo tunaita ndo wokovu. Hujaokoka bado, wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Watu wakieleza ukweli mbona watapona? Akasema ah, nikasema ndivyo nilivyoongea kwa mujibu wa neno. Vitu ambavyo vilitakiwa vimwelekee yule mwanamke, maana yake jambazi umejitokeza njiani, ukarudishe kila kitu. Alikuta nimekunja sura. Watu mbona wamama watapona? Yule mama kaanza kulia ndani ya nyumba yangu, analia hadi nikaogopa kwamba pengine huko nje majirani watasema nini kinachoendelea. Analia na nafikiri pengine toba imeingia, kumbe mawazo yamerudi kwenye mali. Nikasema mama, yamefichwa, ni fumbo. Unamuona mume, lakini mimi naiona jehanamu mbele yako. Amelia, amemaliza, akaondoka bila kuniaga. Vile vitu vyote akaniachia pale. Nafikiri toba ya Mungu imeingia ndani. Akafuta namba, hatukuonana miaka miwili. Amejikanyaga huko, maana neno la Mungu lina hukumu, hukumu ya haki. Miaka miwili amezunguka kushoto kulia, akarudi kunitafuta, alafu anaomba namba yangu kwa mke wangu, maana nimetoka nje ya nchi yetu, kwa hiyo siwezi hata kupatikana. Akasema kuna shida gani? Akasema naomba namba ya mtumishi, nampigia hapatikani. Nikasema nani? Akasema yule dada anakutafuta tena. Nilivyoonana naye nikasema ehe, unasemaje? Akasema unajua nimekuja mtumishi ni... Nikasema mimi nilikueleza hutafika kokote. Ukweli unadumu, uongo haudumu. Waliokushauri walikuroga. Neno la Mungu lina hukumu ndani. Hata ukijifanya mwenda wazimu kwako mwaga kunusumika kwa kunoliko kwakwaga nagwe, unafikiri kuna shida? Waishi maisha unayoyataka, utakwenda usikokutaka. Yamefichwa machoni pako. Miaka ya kujitunza. Mtumikie Simba wa kabila la Yuda, hasa kwenye kipindi cha lala salama. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kupona na utapona. Naomba tusimame. Tutaongeza kesho mama, unaposema angeongeza kidogo kesho. Naomba usimame. Kama kuna mtu unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, injili ya kipindi hiki imekuja kuwaondoa watu kwenye uzembe ili wamtumikie Mungu watu kwa gharama zote, yaani ili mioyo ya watu iwe imara. Tunakokwenda hali ni mbaya, tunakokwenda hali ni mbaya. Nyosha mikono yako hapo ulipo, niombe kwa ajili yako. Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti, zaidi yako hayuko mwingine. Na kuinua usiye na mwanzo na kuinua usiye na mwisho, Simba wa kabila la Yuda, utukuzwe jemedari, utukuzwe mwana wa aliye juu. Umetoa uzima bure, umetoa wokovu bure. Unalituma neno lako ili kuwaonya watu kwenye nyakati za mwisho. Unalituma neno lako ili kuwaondoa watu, ili kuwaponya watu, ili kuwaondoa katika hali ya maangamizi. Lisaidie kanisa, wasaidie wa kike kwa wa kiume, yeyote atakayepitia njia ngumu, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha, iwe kwa watoto, iwe kwa mume, iwe kwa mke, lisaidie kanisa kwenye kipindi hiki. Wape neema waliokusudia kutembea na wewe, wape neema waliokusudia kutembea na wewe. Likumbuke kanisa lako kwenye nyakati za mwisho. Asante mwamba wa uzima. Natangaza uzima kwa wagonjwa, natangaza kufunguliwa kwa waliofungwa. Asante Simba wa kabila la Yuda. Ponya ndoa za watu, ponya mateso kwenye miili ya watu, iwe kansa, iwe BP, iwe pressure. Ponya maisha ya watu, Fungua waliofungwa, achilia neema yako, Simba wa kabila la Yuda. Wape roho ya uvumilivu waliokubali kutembea na wewe, kwamba hatutaliacha neno, hatutauacha wokovu, hatutaachia msalaba njiani, tutatembea na msalaba hadi kwenye hati ya mauti. Baba, wasaidie wa kike kwa wa kiume, katika jina la Yesu wote tuseme amen.